Sikia, sijasikia bado, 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 bado. Unaweza ukaongeza tena, tena na tena, tena na tena. Haleluya. Yeah. Makofi namna hii. Ae, ae. Ah, Rabi wangu we. Yeah, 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 yeah. Mwokozi wangu we. Ae, Baba, eh. Haleluya, eh. Shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea. Haleluya, eh. Shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea, eh.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Eh. Ae.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Yesu wangu. Haleluya, eh. Shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea. Haleluya, eh. Shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea, eh.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Yesu wangu, umenijibu Bwana, eh. Umetenda mengi kwangu, eh.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Acha nikusifu Rabi, eh. Wewe ni mwema. Eh, wewe ni mwokozi wangu, eh.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Katika familia yangu umenijibu Yesu wangu, eh. Haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Bendera ya ushindi. Haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Bendera ya ushindi. Haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Rabi wangu, Mwokozi wangu, Nimezunguka huku na kule, natafuta msaada, msaada wako ili nipone. Umenijibu katika familia yangu, leo na mimi acha nikutukuze Baba wangu, acha nikwimbie. Umenijibu, umenijibu Bwana, nimezunguka na kule natafuta msaada, msaada wako Bwana, eh. Haleluya, eh, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea. Haleluya, eh, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea, eh.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Nabii wangu, Mwokozi wangu, Haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Bendera ya ushindi.
Haleluya, shangwe kwa Bwana, bendera ya ushindi inapepea.
Shangwe kwa Bwana. Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kwa neema, Baba, kwa neema.
Twaokolewa kwa neema, kwa neema.
Kwa neema, kwa neema yako.
Twaokolewa kwa neema, Kwa neema, kwa neema.
Kwa neema, kwa neema ya Yesu.
Twaokolewa kwa neema, kwa neema.
Kwenda kushoto ukienda kulia, baraka kwa Bwana Mwokozi.
Twaokolewa kwa neema, kwa neema.
Ukienda kushoto ukienda kulia, baraka kwa Bwana Rabi.
Twaokolewa kwa neema, kwa neema.
Ale kwa neema, kwa neema Yesu.
Twaokolewa kwa neema, kwa neema.
Kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema.
Twaokolewa kwa neema, kwa neema.
Chapia Yesu makofi na vigelegele glory. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana glory. Haleluya.
Tunakuabudu Mungu wetu, maana peke yako unastahili. Unafanya yale mwanadamu hayawezi kuyafanya. Haufananishi na kitu chochote, mfalme mwema. Nikulinganishe na nini, Jehova? Si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu unayenipenda, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
Mungu wa miungu,
Mungu wa miungu,
haufananishwi
haufanani
na kitu,
na kitu kingine,
haufananishwi.
Haufanani
Oh.
na kitu kingine.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu,
mtuliza dhoruba,
tuliza dhoruba,
haufananishwi
haufanani
peke yako,
na kitu kingine,
haufananishwi.
Haufanani
Yeah.
na kitu.
Si mwepesi wa hasira,
Mwepesi wa
unaghairi mabaya,
unaghairi mabaya,
haufananishwi
haufanani
na kitu kingine,
na kitu kingine,
haufananishwi.
Haufanani
Oh.
na kitu.
Unafanya mambo There is no one like you, Jesus. We worship you, Lord. Oh. Tunakuabudu mfalme mwema. Tunaliinua jina lako Jehova. Haufananishi na kitu chochote Jehova. Hey. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unajibu maswali
Unajibu maswali ambayo wanadamu hawezi kujibu.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, Ishwi Baba,
Haufananishwi na kitu kingine,
nikulinganisha na kitu chochote, sijawahi kulinganishwa na wewe Yesu. Haufananishi duniani na mbinguni, haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
haufananishwi na kitu.
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu,
Haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi na kitu kingine. Haufananishi.
haufananishwi na kitu.
Hey. Oh. Hey. Ay, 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 ay.
Wewe ni mwema.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unaweza. Mikono yako ikiwa juu, mikono yako ikiwa juu, mwazimishe Mungu. Mikono yako ikiwa juu, mshukuru Mungu. Mikono yako ikiwa juu, waweza kumwambia Mungu neno asubuhi ya leo. Usiache mdomo wako uwe kimya. Sema chochote machoni pa Mungu na Mungu atatenda. Mungu atakutendea. Mungu atatenda. Ni siku ya pekee, ni siku ya tofauti. Mungu anatenda. Mungu atakutendea. Bado kitambo kidogo sana, dakika chache mno, unaweza ukasikia tofauti hapo ulipo. Unaweza ukasikia tofauti hapo ulipo. Bado kitambo kidogo sana, waweza kusikia tofauti. Mungu yuko katika kazi zake. Oyomoti galano sirivaka injelalao mataika somanda tita makoforindaika sholanda ya kuvinda kasoli molita ya kuvoranda solola dalinda ya koparita soke.
Wonda bintaya kwisabo. Jitukuze mwenyewe. Jitukuze katikati ya mkutano huu. Jitukuze mwenyewe katikati ya watu walio na mahitaji. Jitukuze.
Hallelujah.
Onekana ndani yao. Wewe ni Mungu mkuu. Unastahili kupewa heshima.
Hallelujah. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unajibu maswali ambayo mwanadamu hawezi kujibu. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu, unajibu maswali
Unajibu maswali ambayo mwanadamu hawezi kujibu.
mwanadamu, haufananishwi Baba
Haufanani na kitu kingine, haufanani na kitu
na kitu kingine. Nikulinganishe na nini Yesu? Nikulinganishe na nini Yesu? Nikulinganishe na nini Yesu?
haufanani na kitu kingine,
Nikulinganishe na nini Yesu? Nikulinganishe na nini?
haufanani na kitu.
Mikono yako isiwe mizembe sana, mshangilie Mungu. Huku unaweza ukawa unasema sema kinywani mwako jambo. Ongeza tena makofi. Haleluya. Asante. Haleluya. Haleluya. Kanisa Emmanuel. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Mungu wetu mtakatifu. Naomba tukae. Kama unavyoona mwenyewe na unavyosikia mwenyewe, utahisi siku ya leo sio ya kawaida. Yaani hapo tu ulipokaa waweza kusikia mwenyewe na unaweza ukahisi mwenyewe ya kwamba sio siku ya kawaida hii. Kama hujawa na hali hiyo, subiria kidogo, utasikia tofauti. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba amenipa kibali kusimama mbele zake Mungu na mbele zako wewe, ili nikuhudumie kwa Roho Mtakatifu. Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wako hapa, na pia mama yetu ameshakuwepo hapa. Bado kitambo kidogo baba yetu naye atakuwa ndani hapa. Lakini kabla hajaja baba yetu, Sikiliza maelekezo kidogo ambayo yanatoka kwa mtumishi wake ambao Mungu amenipa. Leo ni siku njema sana ambao kanisa tunakumbuka kuzaliwa kwake. Leo ni siku njema sana, ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa, yaani siku ya Pentekoste. Siku kama hii miaka iliyopita lilizaliwa kanisa pale Jerusalem, katika mji unaogombaniwa sana na mataifa mawili. Na baada ya hapo hilo kanisa likawa limefukuzwa Jerusalem, likaingia kwa mataifa yote, hatimaye likafika na Tanzania. Kuzaliwa kwa kanisa ni pale Mungu aliposema ya kwamba Roho Mtakatifu atashuka. Kwa njia hii, Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake aliwaambia, ninaondoka kitambo kidogo, na pia kitambo kidogo nitarudi. Sio hapo tu, siku nyingine akiwa katika kazi zake Yesu, kuna watu walikuja, kundi kubwa limetoka Bethsaida. Alafu Petro akawa amemwambia Yesu, kuna watu wamekuja, ni kundi kubwa. Akasema chembe ya ngano ikiwa ni moja haiwezi kufaidi sehemu zote, ila ikianguka alafu ikafa ikaota inazaa mbegu nyingi. Hapo akiashiria kwamba iko siku na Tanzania tutapata kitu kama hiki, tutampata Yesu ndani ya mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba nazungumzia hilo tu kwa sababu sio peke yangu nitakayehubiri. Tunahubiri wengi na wahubiri ni wengi ambao tumezaliwa katika ukoo huu wa ufunuo. Lakini naomba unisikilize. Ujumbe tulio nao tumekuwa tukiuzungumza katikati ya wiki ulikuwa huu: nguvu ya kuona kwa imani inakufanya ushinde vita kabla haijaanza. Hilo ndio tulikuwa tunalizungumza. Nguvu ya kuona kwa imani inamfanya mtu ashinde vita kabla hiyo vita haijaanza. Na kushinda vita kabla haijaanza linakupa ujasiri wa kukutana na hiyo shida na ikawa haiwezi kukushinda. Huko ndani kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuzungumze, lakini mimi nitasimama eneo hili. Kuona kuko mara mbili. Kuona kuna aina mbili ya kuona. Kuona kuna aina mbili ya kuona. Kitu unavyokiona na kitu unavyokitazama Ni vitu viwili tofauti. Naomba tusome huu mstari wa kitabu cha Marko. Baba amekuwa akirudia rudia kwenye semina yake, sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Ushauandika kama umekuwa ukihudhuria kwenye semina, huu mstari umekutana nao.
Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 26.
Ndio.
Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Ndio.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu, akaweka mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Akaona vyote wazi wazi. Unaweza tunakarudia.
Wakafika Betsaida,
Wakafika Bethsaida,
wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji,
akamchukua nje ya kijiji. Hapo ndo nataka kuanzia. Akamchukua nje ya nini? Ya kijiji.
Akamtemea mate ya macho.
Akamtemea mate ya macho. Hebu achia hapo. Mimi nizungumzie vitu viwili tu. Kushikwa mkono na kutolewa nje ya kijiji, alafu kutemewa mate ya macho. Kuna nguvu ya kufikiri zaidi hapo. Kutemewa mate ya macho, sio kutemewa mate kwenye macho. Kutemewa mate ya macho. Kuna kitu unaweza ukafikiri na ukawaza zaidi ya hapo. Sio kutemewa kwenye macho, ila pameandikwa kutemewa mate ya macho. Sijajua hiki Kiswahili ya kwamba kimenyoka au kimepinda. Kutemewa mate ya macho. Wewe mwenyewe unaweza ukawaza zaidi ya hapo, ukawaza zaidi hivyo ninavyozungumza. Kutemewa mate ya macho. Sijajua kama macho yana mate, ila akatemewa mate ya macho. Naomba twende wote. Halafu kutolewa nje ya kijiji, sio kutolewa mjini, kutolewa nje ya kijiji. Sio kutolewa mtaani, kutolewa nje ya kijiji. Hiki kijiji kikoje mpaka atolewe nje ya kijiji? Nina kitu hapa ambacho nataka nizungumze na wewe. Hapo pote anatafutwa mtu ambaye haoni. Haoni, anatakiwa kwanza atolewe nje ya kijiji. Haoni. Akitolewa nje ya kijiji, alafu akaulizwe maswali. Na swali moja ni hili: unaona kitu? Swali alilopewa ni hili: unaona kitu? Maisha ya kila mtu kama Mungu alivyomfanya kwa mfano wake na kwa sura yake, anahitaji kuwa na uwezo wa kuona kitu. Kama maishani mwako hauoni kitu, unahitaji ufunguliwe macho yako, sio hayo unayoyaona. Kuna macho mengine ambayo hayaonekani.
Ndipo saa lile neno linapotimia la kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai. Na nafsi, niliwahi kuzungumza ya kwamba nafsi na vitu vitatu: kufikiri, alafu kuhisi, alafu kuamua. Akamuuliza, unaona kitu? Hapo ulipo tukikuuliza, yani ukakutana na mtu ghafla akakuuliza unaona nini? Hilo swali liliwahi kutokea tena siku za Musa akiwa ameenda nyuma ya jangwa. Alipofika nyuma ya jangwa, akafika mtaa unaitwa Horebu. Ule mtaa ulikuwa na miti inawaka moto, lakini ile miti haiteketei. Huo mtaa aliyoufikia ulikuwa na miti, maana alienda mtaa akawa mshamba, alikuwa hajawahi kuona. Amefika kwenye mtaa una miti na inawaka moto, lakini ile miti haiteketei. Kama vile ukija Ufunuo utakutana na watu, hao watu ukafikiri watateketea, kumbe hawateketei. Sijui kama utanielewa, maana nataka kuchanganya lugha hapa. Subiria dakika chache kidogo, bado najenga ukuta wa nje, alafu ndaingia ndani. Musa akafika nyuma ya jangwa, akafika mahara panaitwa Horebu. Kule Horebu kuna miti inawaka moto, lakini hiyo miti unaweza ukauona moto unawaka, lakini miti haiteketei. Musa alikuwa hajawahi kufika eneo hilo, akasema nitageuka nione maono makubwa haya. Akasema nitageuka nione maono makubwa haya. Alafu katikati ya ile miti, mti mmoja wapo kwenye ile miti inayowaka moto, mti mmoja ukamwambia Musa, usisogee hapa, vua kwanza viatu vyako ndipo ukaribie hapa, maana nchi hii ni takatifu. Musa akavua viatu ili asogee kuongea na mti unaowaka moto, lakini hauteketei. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema miti inayowaka moto, hiyo miti ilitokea tena siku ya Pentecost. Ukisoma Matendo ya Mitume 2, kulitokea moto ukamkalia kila mtu, akawa mti unaowaka moto. Si kama tuko pamoja? Siendi sana, lakini najua kuna ambaye ataongea kidogo kuhusu hapa ya kwamba moto ukatokea ukamkalia kila mtu. Kukaliwa na moto, usifikirie ni mchezo mdogo. Hebu sema kukaliwa na moto ni kitu kizito hicho. Kukaliwa na moto halafu tembee huku ukiwaka moto mitaa yote unaokwenda siku ya leo. Acha nikwambie, baba akisimama mahali hapa, tunakwenda kuwaka moto. Yaani mchawi akikuangalia ataona umekaliwa moto. Ukiwa umelala ataona umekaliwa na moto. Hakuna mwanga wala pepo mchafu anaweza kusogelea mtu anayewaka moto. Sijui unanielewa ninachokizungumza. Ukiwaka umewaka mwanangu. Moto ukikukalia inakuwa ni hatari, sio kawaida. Musa alipata ushamba mkubwa alipofika Horebu, akakutana na miti inawaka moto, na hiyo miti haiteketei.
Sasa huyu ni kipofu, haoni, na tayari watu wakambeba kumpeleka kwa Yesu, na Yesu wanamwambia hivi, tunaomba umuguse. Sio kumponya, amguse. Unajua hatutaki kuguswa, tunatakiwa kufunguliwa na kuponywa. Hawa watu walizoea kuguswa. Kuguswa ni kuguswa, lakini kuponywa ni kuponywa. Yesu akamtoa nje ya kijiji. Ngoja nikwambie, ukitoka nje ya kijiji maisha yako yanabadilika. Ukitoka nje ya kijiji hauoni kama ulivyokuwa unaona. Mahala tulipokuwa tunasoma ambapo ninataka nikazie ni hapa. Yesu akamuuliza, unaona kitu? Yeye akajibu, mimi ninachokiona hapa, naona watu kama miti. Hebu sema watu kama miti. Unajua ni kitu cha ajabu sana. Huyu mtu ametazama juu, sio chini. Yesu anamuuliza unaona kitu? Yeye akatazama wapi? Juu. Sasa juu unaonako nini? Hutakiwi kuangalia juu. Unatakiwa uangalie Kariakoo, uangalie posta, uangalie mahala ambako hela zipo. Sio kutazama wapi. Hata jirani yako unaweza ukamwambia hapo, usiangalie juu, angalia chini. Maana chini ndiko kuna dhahabu, chini ndiko kuna majumba, chini ndiko kuna mabarabara ya lami na vitu mbalimbali, chini ndiko kuna hamburger na vitu vingine, kuna chipsi na chipsi kuku na nini viko. Huyu anaambia unaona kitu, yeye akaangalia wapi? Juu. Naomba usiangalie juu, angalia chini. Ukiangalia juu unataka kwenda kufa. Yesu akamwambia unaona nini? Tatizo la kuangalia juu limewafanya watu kuwa masikini. Ukikalia kuangalia juu utaenda mapema. Usiangalie juu, angalia wapi? Chini. Akamuuliza unaona kitu? Yeye akaangalia juu, akasema ninaona watu kama miti, alafu hiyo miti inakwenda, yeye amesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uwe mtu anayekwenda, sio mtu aliyesimama. Usikalie kuangalia watu wanaokwenda, we wakati umesimama. Tunatakiwa kwenda wote kwa pamoja. Kama wanaenda na wewe nenda. Mtu anayeona kwa imani ni mtu anayekwenda. Ukitaka kumuona mtu mwenye imani, sio aliyesimama, ni mtu anayekwenda. Kuona kwa imani maana yake kuna kitu unachokiona, na ukishakiona kitu unatakiwa kukisogelea. Mungu akamwambia Musa, hiyo ni nini ulionayo mkononi? Akasema fimbo. Mtazamo wa Musa ulikuwa ni fimbo, lakini mtazamo wa Mungu ulikuwa kitu kingine. Hicho ambacho unacho wewe, Mungu anakitazama kwa tofauti na wewe unachokiona. Kuona kwa imani inatakiwa uone katika Mungu.
Chochote ukikiangalia katika sura ya kimungu lazima kitakupa neema ya kuendelea mbele. Tatizo lako unachokiona unakiona kikawaida kawaida. Kanisa unaolisali unasali kama ulivyokuwa unasali huko kwa mitume na wachungaji. Usijue ya kwamba hapa ni kwa nabii. Sio, mnanielewa? Kwa sababu kusali kwa mtume na kusali kwa nabii ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwa mtume ni mtu aliyetumwa, lakini kwa nabii ni mtu anayeelekeza ya kwamba pitia hapa uende pale. Si kama unanielewa? Si tuko pamoja eh? Sasa kuna wengine wamekuwa wajinga mpaka wanaenda hadi kwa kuhani. Kuna wengine wamekuwa wajinga mpaka wanaenda hadi kwa kuhani. Ukienda kwa kuhani unakwenda kwenye msiba. Sio, unanielewa? Biblia ambayo imeandikwa hasa siku ya leo, inaposema siku ya Pentekoste, inasema itakuwa siku za mwisho au nyakati za mwisho. Inaongea hivi, imeandikwa hivi: vijana wataona maono na mabinti na vijana watatabiri. Hebu sema kutabiri. Hizi ni nyakati za kutabiri, sio za kufundishwa. Hizi ni nyakati za kutabiri. Maana yake tuko kwenye wakati wa kinabii, tuko kwenye siku za unabii. Kwa hiyo anayesimama kama sio nabii, huyo sio kitu, hayuko kwenye wakati maalum. Sio, mnanielewa anachokizungumza? Yesu akamuuliza yule kipofu, unaona kitu? Huyu akasema, ninaona watu kama miti inakwenda. Yeye amesimama. Akawekewa tena mikono, akaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba neema hiyo ije kwako siku ya leo, uone vizuri. Musa alipoambiwa tupa hiyo fimbo chini, ndipo akaiona vizuri. Wakati iko mkononi mwake aliiona ni fimbo, alipoitupa chini akaona ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni siku ya kuona kila ulicho nacho tofauti. Narudia kusema siku ya leo kila ulicho nacho mkononi, naomba neema ya Mungu ikukalie siku ya leo. Moto wa Mungu ukukalie siku ya leo. Usione kitu kama ulivyokuwa unakiona, ukione tofauti. Ukione tofauti. Naamini unakwenda kuona tofauti. Mtumishi wa Mungu, huyu kipofu aliona watu kama miti inayokwenda.
Kwanza, kuona watu kama miti ni kosa.
Ehe.
Unatakiwa uone watu ni watu na miti ni miti.
Ndio.
Huwezi kuona watu kama miti kama akili zako ziko sawa sawa.
Sawa.
Na mtu anayeona watu kama miti ndo anaweza akajaribu kulinganisha nabii na mtume.
Sawa.
Lakini mtu anayeona miti ni miti na watu ni watu, anajua nabii ni nabii na hakuna mtume anaweza kumsogelea katikati.
Ndio.
Hicho ndio kitu cha kufahamu. Kwa hiyo shida nyingine ya huyu kipofu alikuwa nayo, huwezi kuona kwanza miti na watu ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Unaonaje? Kwa nini usingeona watu kama misukule alafu uone watu kama miti? Miti iko mbali sana na watu. Hii akili au kipofu na ilikuwa na matatizo, ingawa huko siku ambako mimi nakwenda. Uliponigusa ni kuona kwa imani.
Ndio.
Kuona kwa imani inakufanya kushinda vita kabla haijaanza.
Ndio. Sawa.
Kuona kwa imani.
Hiki ni kitu ambacho umekizungumza lakini kimenipandisha juu sana.
Sawa.
Sio kuona physically kwanza, hapana. Ni kuona kwa imani.
Sawa.
Unaona kwa imani. Kwa kuna mtu anapaswa aone kwanza kwa imani, alafu ndipo anakwenda kwa physically kama alivyoona kwa imani.
Sawa.
Na ukiona kwa imani inakupa ujasiri wa kupigana na vita ambayo ilikuwa inakuzuia kufika kule ambako umeona.
Hallelujah.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kwenda mahala ambapo hujaona.
Umeona?
Hauwezi kwenda kwenye utajiri kama hujauona utajiri. Hauwezi kujenga nyumba kama hujaiona nyumba. Hauwezi kununua gari kama hujaiona gari. Ila ukishaiona gari ambayo unainunua kama ni Harrier, ile vita kupeleka kwenye gari nyingine utaipiga mpaka ununue Harrier. Uone.
Uwe.
Kama umeshajiona wewe ni waziri, umeshajiona wewe ni daktari bingwa, umeshajiona wewe ni wakili ama jaji mkuu, ile vita ya kuishia mwenyekiti wa serikali za mitaa utaishinda, maana jiona wewe ni jaji. Lazima imani yako unavyoiona, ukisoma nao vita yote lazima idondoke. Unajua wakati umeanza kuzungumza kuona kwa imani, nilifikiria sana. Nikasema kumbe sio kuona kwanza hivi. Unaona kwanza kwa imani. Hii unaona ndani kwanza kabla hujatoka nje.
Sawa.
Sasa na kitu ambacho nimezungumza kingine ni kwamba vile mtu anavyojiona leo asijihesabu design hii.
Ndio.
Lazima ujione ni mtu mwingine.
Aha.
Kwanza tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ehe.
Na nabii Alhamisi akasema ninyi ni miungu, yani wewe ni Mungu mdogo.
Ehe.
Unapokuwa unaishi duniani jione kama Mungu.
Ehe.
Na ujione una uwezo kama wa Mungu.
Ehe.
Unaweza kubadilisha matokeo kama Mungu anavyofanya. Yaani usijione mtu wa kawaida. Jione wewe ni Mungu mdogo aliyeko duniani, na aliyekaa ndani yako ni Baba muumba mbingu na ardhi. Unaweza fanya chochote kapindua matokeo. Hata kama ukoo wako ulikuwa umeshindikana, kupitia wewe unanisikiliza leo, kwa sababu ya imani ulionayo na Mungu yu ndani yako, wewe ni muumbaji. Wewe ni muumbaji. Tumeambiwa Alhamisi ya kwamba ukijiona kama wanadamu wa kawaida utakufa kama wanavyokufa wengine. Lakini ukijielewa kwamba mimi ni Mungu mdogo, mtoto wa mfalme ni mfalme, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa paka hawezi akawa mbuzi, atakuwa paka tu, na mwana wa Mungu naye ni Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu alitikisa dunia kuliko manabii wote waliopita, kwa sababu manabii wote waliopita na mitume wa zamani hakuna aliyejiita mwana wa Mungu hata mmoja. Wale wote waliopita, kina Ibrahimu, kina Isaka, kina nani, hakuna aliyejiita mwana wa nani. Hiyo password aligonga Yesu peke yake. Ndio maana alifanya mambo ya kutisha. Anatembea juu ya bahari, anakwenda mlimani, watu wanageuka. Maana alijua mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimevaa sura yake Baba. Na akasema yale Baba yasemayo ndio nami nianenayo. Na unaishi kama Mungu duniani, vile nabii aishivyo nawe vile vile. Sasa nimekwenda mbali. Hii issue ya kuona kwa imani, kama kuna kitu ambacho umekiona hauwezi kufanya chochote. Kama hakuna ambacho unakiona hauwezi kufanya chochote. Lazima kwanza uone mimi kesho ni nani, watoto wangu ni kina nani. Lazima kwanza uone kwa imani. Ukishaona kwa imani ndipo unaanza pigana vita ambayo inataka kukuhamisha kufika kule ambako unaona. Na kuna kitu umezungumza ukasema,
Ndio.
Hiki sio kizazi cha mitume.
Ndio.
Kwa sababu mitume walimaliza kazi. Kazi ya mitume iliishia kina Petro, kwa kina Yakobo, kwa kina Yohana. Kwa hiyo sasa hivi na mtume anayesimama anadantia gari kwa mbele. Na ndio maana kwa Biblia haijaandikwa kwamba watatokea manabii wa uongo. Hapajaandikwa watatokea mitume wa uongo. Pameandikwa watatokea manabii wa uongo. Hawawezi kutokea manabii wa uongo kama wa ukweli hayupo.
Hauwezi kutambua uongo pasipokuwa na ukweli. Kama iliandikwa patatokea manabii wa uongo, yani manake hii ni wakati wa nabii. Manabii anaposoma ukweli ndipo na vya uongo vinachipukia, lakini wa ukweli atabaki kuwa juu milele, maana neno lake ni sheria, neno lake ni ndio na amina na kweli. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Unajua tumejifunza mambo mengi sana kwenye semina.
Ni kuona. Kuona tu.
Tumeambiwa kabla ya mbingu kuumbwa sisi tulikuwepo. Ndio maana Yesu alikufa akafufuka, kwa sababu hakuona kufa, aliona kupita na kutoka.
Ndio.
Ndio maana aliwaambia kabisa mapema ya kwamba mimi nitakufa, lakini siku ya tatu inafanya nini? Nitafufuka. Yeye ameshaona ya kwamba mimi sio kukaa kaburini. Alishaona. Ndio maana aliwatangazia wazi wazi kwamba mimi nitakufa siku ya tatu tu naondoka. Ndio maana hata kuwekwa kwenye kaburi lake ilibidi kaburi azime, kwa sababu alijua mimi sio kufa, nitazikwaje kwenye kaburi langu? Na azima tu la huyu jamaa siku tatu na mwachia kaburi lake, atakuja alale yeye. Haleluya. Yaani kuna maisha fulani ukiona hayo unayoona leo yakatae, hali ulionao leo ikatae. Jione ni mtu mwingine pale mbele baada ya miezi kadhaa. Jione ni mtu nakwea pipa, jione ni mtu tajiri, jione ni mheshimiwa, jione umejenga majumba, jione na magari yako. Yaani kuna kitu lazima ukione kuliko hivi ulivyo leo. Acha kutembelea maisha ulionao leo. Haya, ona nyuma ya haya.
Inatakiwa aone kitu.
Uone nyuma ya hayo ulionayo. Sasa mwingine unakuta kukutana na vita, akili yake inamezwa na vita. Unataka uone nyuma ya vita. Soma kitabu Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali.
Hiki ndio kitu ambacho nikigusia. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi wa upepo
wa nguvu ukienda kasi,
wa nguvu ukienda kasi.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zikawakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Na ndani ya sehemu inatoka nabii ameanza kufundisha, aliwahi kuzungumzia juu ya nguvu za Roho Mtakatifu na kazi zake. Na mimi nakumbuka siku moja alisoma hapa akasema kilichosababisha Yesu ainue viwete sio jina, sio jina lake, kwa sababu Yesu alionekana mbinguni kabla ya jina. Alisema kilichosababisha Yesu amuinue Lazaro sio jina, bali ni nguvu aliyotoka nayo huko. Yaani wewe jina lako na uwezo wako ni vitu viwili tofauti. Wewe una uwezo kutoka kwa Baba ambao hufanani kabisa na jina lako. Ndio maana umeumbwa kwa mfano wake Jehova. Una uwezo tofauti na wanadamu wengine.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine baada ya kukaliwa na moto,
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyojalia kutamka.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi watokao
Wakaanza kusema kwa lugha mpya ambayo haijazoeleka kabisa. Yaani unaongea kitu ambacho watu hawajawahi kufikiria. Unafyatua watu ambao watu hawajawahi kuwaza, kwa sababu kuna moto umekukalia. Haleluya. Kwa sababu kuna moto umekukalia, unaanza kuwaza gorofa wakati umepanga chumba kimoja peke yake, sababu unasikia moto wa kujenga gorofa. Kwa sababu ya moto umekukalia, unaona moto wa ajira, unakwenda kuomba kazi kibabe, Mara sikia moto wa ajira. Moto ukamkalia kila mmoja wake. Mtumishi wa Mungu, moto ukiwaka ndani ya moyo wa mtu, akaiona nyumba moto na waka, lazima ajenge. Akaona ndoa moto na waka, lazima olewe aoe. Akiona biashara moto na waka, yani moto na waka tulii. Kila kilala naona nyumba yake moto na waka wa hatari.
Haya.
Nakwambia lazima tukafanikiwe. Hakuna mtu ambaye atakufa maskini hapa. Kama kila mtu kuna moto utawaka.
Hey.
Shida ni moto wake. Moto wake ndani ya kichwa chako. Uwake moto wa maisha, uwake moto wa tajiri, uwake moto wa ajira, uwake moto wa mafanikio, uwake moto kupanda viwango vya kazi, uwake moto wa baraka. Kila mmoja moto wake. Moto ulipowaka wakanena kwa lugha mpya. Oh. Si nani anasikia kunena kwa lugha mpya hapa? Nani anasikia kupindua matokeo? Nani anasikia kupindua matokeo hapa? Nani anajua kunena lugha mpya? Hata lugha ya maskini, hata lugha kwetu hatuelewaki, hata lugha kwamba sisi hatufai, lugha mpya itokee baada ya moto kuwaka.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Palikuwepo na watu wengine sasa ambao wao waga wanatuangalia tu, wanakusikilizia. Umeanza kwenda kwa bendera kusali, ngoja tuone, ndio wanakufuatilia. Toka umeanza kusali umesoftika, umebadilika nini, umeshakuwa nini, unakufuatilia. Na watu wanaokuambia kwamba tutaona, kuona wataona, usikatae kwamba hawataona. Kuona wataona tu vizuri, usikatae kwamba hawataona, wataona. Ila shida ni kwamba wataona kinyume na matarajio yao, wanavyotarajia wao. Yaani kuona wataona, wataona kinyume na wao wanavyokufikiria wewe. Wanategemea kuona ukizama, wataona unakwea pipa. Wanategemea kuona ukifa, watashangaa unakata miaka. Wanategemea kuona ukifukuzwa kazi, watashangaa cheo kinapanda. Yaani wataona sana.
Watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa,
Wakashikwa na mshangao.
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kila mtu alisikiwa akisema kwa lugha yake mwenyewe. Mwenye kunena gari ananena, mwenye kunena gorofa ananena, mwenye kunena kampuni ananena. Yaani kila mmoja anatabiri mambo mazito mazito. Hakuna ambaye alikuwa anajitabiria maskini, wanajitabiria vitu vya hatari. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Wenye kunena viwanda wananena, wenye kunena kampuni wanajinenea, wenye kunena uzao wao kwa marais wa baadaye wanajinenea. Ayeyeyeyeyeye. Kila mmoja watu wananena sawa sawa. Kila mmoja alinena kama jinsi moto ulivyowaka. Hauwezi kunena kibatari kama una moto unawaka umeme. Haleluya. Hauwezi kunena kibatari kama moto unasikia umeme, utanena umeme tu. Kama moto unasikia kampuni, utasema tu kampuni. Hautawaza biashara ya pilipili hoho wakati unasikia moto wa kampuni. Yaani kila mmoja alinena, kila mmoja alinena bila ambavyo alisikia moto umemkalia. Hawakuzoeleka kujitabiria mazito. Majirani wakaanza kushangaa, wao watu vipi? Huyu anajina, mbona nasikia anasema atajenga gorofa? Hawa amelewa? Hapana, hajalewa. Ni moto ambapo amekaa, anaiona gorofa yake ndani, anaiona kampuni yake ndani, anaona viwanda vyake ndani, anauona uzao wake baadaye umekamata taifa la Tanzania. Acha ndani ni moto anaosikia. Huo ni moto ambao uliwaka kwa uwezo wa Roho, moto ukawakalia. Hatujamaliza
Bado. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Mbona watu tumewazoea sana? Hii lugha waanza kuitoa wapi tena?
Imekuwaje basi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Unanenewa mpaka kampuni unayoiongoza anaivuta. Unajua ni ya kwako, anakuambia naileta. Ehe, mbona unaanza kuingia kwenye mpaka yangu? Hauna mpaka. Ingome ishawaka, ishawaka. Haleluya. Hapa ni kuvuka mipaka na kuchukua haki zetu. Kila mtu akiona haki yake ilipo, piga ua, galagaza, sakamua. Aliyekalia haki na aliyemtuma ukalia haki, wote unabinua, unabeba haki yako, unaingia nayo hekaluni mwa Bwana, na Mungu anakuinua kwa viwango. Kuona kwa imani kuna kufanya kushinda vita kabla haijaanza. Malizia.
Mstari wa 9. Waparithi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ehe.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana.
Ehe. Walisikia watu wananena mambo ya Dubai, mambo ya China, mambo ya Uturuki kufuata mizigo. Wanasema mtu muuza dagaa ananenaje habari ya muuza China? Hapana, moto umeshawaka kwenda China. Huyu mtu ni wa Manzese hapa, anaongeaje habari za Dubai? Moto umeshawaka wa Dubai. Wale wafanya biashara kubwa kubwa wakaanza kujiuliza, wanaongeleaje habari za miradi yetu? Hapana, ni moto umeshawaka na wakwake. Hii inaitwa nipishe nipite. Uliyetangulia lazima urudi nyuma. Wale watu wakashangaa. Huo ni mstari wa 12. Malizia hapo.
Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka.
Ehe.
Wakiambiana.
Wakaanza kuambiana hivi,
maana yake nini mambo haya?
Watu vipi? Mbona hatuelewi?
Wengine walidhihaki.
Wengine wakaanza kusema hamna.
Wakisema, Wamelewa kwa mvinyo mpya.
Amen. Hata kama amelewa kwa mvinyo mpya, maneno sio ya kawaida. Huyu mtu ana genge la nyanya tu anawaza supermarket, atakuwa amelewa? Hapana. Hapana, hajalewa mtu hapa. Ni moto umewaka. Usiogope watu watanenaje. Wewe acha moto uwake. Usiogope watu watakushangaa vipi. Wewe acha moto uwake. Watashangaa leo, kesho watapiga saluti wa. Watazani umelewa, watazani zimekuruka, watazani umechanganyikiwa. Hapana, ni moto unaosikia. Bana, mimi nasikia kuwa fulani, haki ya Mungu. Lazima niwe fulani, lazima niwe fulani, lazima kwenye uzao wangu nipate mraisi. Huyu mtu.